Tumekuja kwa swala moja tu ambalo la vijana wetu. Vijana wanataka wafanye kitu cha haki, wamekubaliana wenyewe waoane.
Ah, waoane. Sasa wataoana kupitia dini gani?
Sasa mzee, kiprotoko mwanamke ni lazima amfate mwanamume, na hili sio kwa swala la holela holela, mpaka kwenye dini, vitabu vya dini vimeandikwa hivyo. Mwanamke ni lazima afate dini ya mwanamume.
Swala labda kama katika vitabu vya dini, basi vitabu vya dini, sio hapa nyumbani kwangu. Ondokeni. Naomba muondoke.
Mume wangu.
Hebu kalete panga, kalete. Ondokeni nimekwambia.
Mzee, itabidi tukae tuongee.
Nimekwambia ondokeni, ondokeni. Ondokeni.
Tulia kwanza.
Kikwazo dini wazazi wamegoma, simoi. Nifanye nini? Ndo hivyo wamesema, simoi. Upenda nampenda, naye ananipenda, nifanye nini? Majibu nakosa. Mtoto mmoja kanzalia, malengo kibao yamefifia, malezi gani nitampatia? Nakosa raha nikifikiria, ujanja wangu wote mfukoni, habibi wa moyo wangu sikoni, maumivu ya moyo wangu siponi, bado najipa moyo sikomi.
Usiombe utendwe hayaya, kumbe kutendwa kubaya. Usiombe utendwe hayaya, kumbe kutendwa kubaya. Wakwe wakwe nione huruma, wakwe wakwe roho inauma, wakwe wakwe nione huruma.
Upendo kamshumaa, pepo kija inazima. Nilijua nimepata, shetani safari akaikata. Bora mngesubirie tumlee mtoto akue, malezi yetu siye yana umuhimu mjue. Upendo hakuna, amani hakuna, sasa nfanyeje? Lolote sina na mwaza na wazazi mpoje? Upendo hakuna, amani hakuna, sasa nfanyeje? Ujanja wangu wote mfukoni, habibi wa moyo wangu sikoni, maumivu ya moyo wangu siponi, bado najipa moyo sikomi.
Usiombe utendwe hayaya, kumbe kutendwa kubaya. Usiombe utendwe hayaya, kumbe kutendwa kubaya. Wakwe